Ujambo na karibu sana katika Tossy Media Channel, na leo tena tuna swali ambalo linasema, je, nini kitatokea kwa wachungaji na wahubiri wanaopotosha ukweli? Hilo ndilo swali ambalo tunalo katika siku ya leo, na nahitaji tusome katika kitabu cha Mithali, Mithali 28 fungu la 10. Neno la Mungu limeandikwa, kila mtu awapotezaye wenye haki katika njia mbaya ataanguka katika rima lake mwenyewe, bali wakamilifu watarithi mema. Tumeona wachungaji wengi ambao wanajua ukweli, wanajua ni nini ambacho Mungu anahitaji watu wakifuate, lakini kutokana na hamu ya pesa, kutokana na kutamani kuwa na maisha mazuri, kutamani kuwa na cheo kikubwa, kuogopa kupoteza kazi, wanaamua kuingia katika dimbwi la kuwapotosha watu wa Mungu. Fungu hili la Mithali 28 fungu la 10 ni la msingi sana kwa watu kama hao. Kama ndugu mpenzi mtazamaji unanisikiliza, umekuwa ukijibidisha kuhakikisha kwamba unawapoteza wenzako waache kufuata kile ambacho Mungu anahitaji na wapotee na kuingia katika vile ambavyo njia shetani anayohitaji. Umekuwa mshawishi, umekuwa mdanganyifu, umekuwa unafananishwa na wachungaji na wahubiri ambao wanahubiri uovu badala ya kuhubiri wema. Wanahubiri watu waache njia ya Mungu ambayo anahitaji badala ya kuwahamasisha watu warudi katika njia ya Mungu. Unaambiwa utaanguka na utaanguka katika rima yako mwenyewe. Kumbuka wale manabii wa zamani walipitia changamoto kubwa pale ambapo kabla sijasema hapo, siku zote wale watu wanaosimama katika kweli mara nyingi huwa wanachukiwa, na huenda unaogopa kuchukiwa, lakini jambo moja ni kusihi kwamba ni heri kusimama katika njia moja ukiwa peke yako kuliko kusimama katika njia nyingine ukiwa na kundi kubwa la watu ambalo lote linaenda kuangukia upotevuni. Neno la Mungu linatuambia njia ya uzimani ni nyembamba na waipitayo ni wachache. Kwa nini usiamue kupita katika hiyo njia kwa kuhubiri na kueleza watu ukweli kuliko kuwadanganya na kuwaeleza uongo? Kundi hilo ambalo unalidanganya, kundi hilo ambalo unalipoteza, damu yao itakuwa juu yako. Nikusii, kama uko katika eneo hilo, kama umekuwa ukihubiri uongo, lakini si hivyo tu, kama umekuwa ukiwafanya wenzio wapotee, ukiwadanganya wenzio, ukiwapoteza wenzio katika kweli, achana na epukana na hiyo tabia haraka sana, kwani kama utaendelea utaangukia katika rima yako mwenyewe, na hatimaye tunaambiwa wakamilifu watarithi mema. Kwa hiyo hivyo wewe hautarithi mema. Hakikisha unaamua kurithi mema kwa kutangaza ukweli kama Mungu anavyohitaji.